Wito umetolewa ofisi ya jumuiya Kukhawa Chake Chake na mkurugenzi wa jumuiya hiyo Hafidh Abdi Saidi kwenye mkutano wa kuhamasisha wanawake kumiliki ardhi uliowashirikisha jasiriamali, makundi maalum na wafanyakazi, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa haki ya umiliki wa ardhi Pemba. Amesema katika ugawaji wa viwanja hivyo serikali haichagui kumpa, ila anachohitaji ni kwa muombaji kukidhi vigezo vinavyotakiwa.
Nafasi ya kugombea nafasi, kuomba nafasi za viwanja kupitia serikalini, basi wajitokeze pia kwa wingi, kwa sababu mkishaomba zinakaliwa kitako. Ikionekana wanawake wengi wamejitokeza, sitegemei kama serikali itaona uzia kwa support zaidi. Lakini kwa mara nyingi wanaomba ni wanaume. Sasa watu wakishaomba wengi wanaume, kwani msiwape nafasi ambao wengi wamejitokeza hapa? Lakini kama itatokea kama wanawake waliomba ni wengi, basi wakitoa asilimia 40 tu, basi nyinyi mtakuwa mshapita hata watu wanaume waliopo hapa.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo Zulekha Maulidi Her amesema miongoni mwa mambo ya kumwezesha mwanamke ni kumiliki ardhi, kwani ni sehemu ya msingi katika mtaji wa kunyanyua uchumi wake.
Uchumi wowote, basi ardhi ni mtaji mkuu, kwa sababu wewe duka lako huwezi kulijenga hewani, huwezi kulima mboga hewani, huwezi kupanda mnazi hewani, yani kitu chochote utakachokifanya. Kwa hiyo tukaona kwamba ipo haja kwamba na wanawake na wao waweze kumiliki ardhi ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kila siku tunapiga kelele kwamba wanawake wako chini kimaendeleo, mwezeshe mwanamke, sijui nini. Katika ishu ya kumwezesha mwanamke mmoja ni hapa.
Nao washirika wa mkutano huo wamesema upo umuhimu mkubwa kwa mwanamke kumiliki ardhi, kwani ni mkombozi wa maisha yake.
Akipatwa na shida mwenyewe anaweza akauza, aweza akajenga, akasomesha watoto wake, anaweza akapanda kwa kilimo.
Kwa sababu itamsaidia kwa shughuli zake za kiuchumi, kwa mfano kupata mikopo.
Ni Rai Ahmada wa ZBC.